Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Msafara wa mashabiki wa Tanzania wanaokwenda kuishangilia Taifa Stars dhidi ya Lesotho, mchezo unatarajiwa kuchezwa Jumapili, umewasili mkoani Mbeya nyakati za saa 6 mchana ya Novemba 14. Msafara huo uliondoka jijini Dar es Salaam Novemba 13 saa 5:30 usiku na unatarajiwa kutua Lesotho Ijumaa ya Novemba 16, 2018. Zaidi ya mashabiki 50 walioambatana na maofisa wa TFF na waandishi wa habari kadhaa ndio watu wanaounda msafara huo. Mkuu wa protokali wa TFF Rafael Matola, afisa habari wa shirikisho hilo Clifford Ndimbo na meneja wa TMS Jonas Kiwia ndio wanaoongoza msafara huo. Baadhi ya mashabiki waliomo kwenye msafara huo wameiomba serikali iwe inatoa sapoti kwao pindi wanapokwenda kuishangilia timu ya taifa ugenini.
Nimefarijika sana kwa at least sehemu ya Watanzania kuwa miongoni mwao katika safari hii ya kwenda Lesotho kuipa tafu timu yetu ya taifa. Ila tu nina masikitiko kidogo kutokana na mchango mdogo wa serikali yetu na chama chetu cha soka. Ilikuwa hii safari watu wengi walitaka waje, lakini wameshindwa kuja kwa sababu ya sababu ndogo ndogo zenyewe zikiwemo za pasipoti, na pia sapoti ya serikali imekuwa ndogo kwa sababu watu wengi wanapojitokeza, kuna makampuni, kuna makampuni kama Tanapa, tunatangaza utalii, tunapita nchi mbalimbali tukiwa na jezi za nchi yetu, basi letu likiwa na nembo ya nchi yetu. Kule tunakopita tunaitangaza nchi yetu. Kwa hiyo makampuni kama hayo yanatakiwa jitokeze, yanadhamini vitu vidogo, hata t-shirt. Umeona? Tunachangia watu kwa wingi, tungejitokeza mabasi matatu manne, pia inasaidia kutangaza nchi na pia inaongeza sapoti kwa timu ya taifa.
Matumaini yako kuelekea mchezo huu yakoje?
Matumaini yetu kwa kweli yako mazuri kwa sababu vijana wetu wanaonekana wako vizuri na wamehamasika, na sisi chachu tunaenda kuongeza chachu ya kuwahamasisha zaidi, at least tuweze kupata ushindi. Lakini tunaomba serikali iliangalie sana swala hili. Sio tu anapopatikana mafanikio wao ndo wanajitokeza. Mafanikio yanaanzia na chini. Tuanze pamoja, sio tuna support watu wakishafanikiwa. Tuanze tutafute wote mafanikio na tusherehekee wote mafanikio.